20 zimebomolewa katika manispaa ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam kufuatia operesheni iliyoendeshwa kwa siku 3 katika maeneo mbalimbali ya manispaa hiyo, ambapo hapo jana jengo la ghorofa limeweza kubomolewa. Taarifa kamili na Jamal Hashim.
Nimechutama hapa na huku nikijaribu kutafakari kwa kina, nikijiuliza maswali mengi juu ya ujenzi huu wa nyumba ya ghorofa moja, mali ya Catherine Kisisiwe, mkazi wa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Je, ni kweli alikuwa ana vibali vya ujenzi au kuna watu walimuingiza mjini?
Zoezi linaloendelea ni kubomoa maeneo yote ambayo yanadaiwa kwamba yamevamiwa. Na nyuma yangu ni nyumba yenye rangi nyeupe kabisa na vigae vyekundu, ikionekana ni maridadi. Gharama yake, makadirio yake wanasema ni takribani milioni 500 hivi. Ujenzi huu ndio utakuwa umechukua. Kwa muda mfupi tu hutaiona nyumba hii na itakuwa ni kiwanja cha wazi kabisa.
Sisi tumekuja hapa tukuja kuchukua maelezo. Sisi tumekuja hapa tuko katika kutekeleza.
Lakini sina right ya kuongea kama mama mwenye nyumba.
Nisikilize basi.
Nina haki ya kuongea kwa sababu hivi vitu viko mahakamani na kesi iko, wala haijaanza leo wala jana.
Una karatasi yoyote kuonyesha kwamba kesi iko mahakamani?
Nafikiri huyu kaka ndo anaongea na mzee ambaye ndo yuko mahakamani sasa hivi na haya maswala.
Swala la mtu kuwa mahakamani na kesi kuwa mahakamani ni vitu viwili tofauti.
Ndio wanamhoji mama, tunaanza kwamba yuko mahakamani na ziko karatasi.
Una karatasi yoyote ya kutuambia kwamba kesi ya swala hili iko mahakamani?
Sasa sielewi ni kwamba ni swala limekuwa kwenye kiwanja kwa sababu hapa kuna mambo ya nini ya hujuma.
Shughuli ndo inaanza hivyo ya ubomoaji wa nyumba hii ambayo unaiona nyuma yangu.
Ujenzi wa nyumba hii ya kisasa katika maisha ya Watanzania unakumbana na kadhi ya ubomoaji kutokana na kujengwa bila vibali halali. Mashuhuda waliojitokeza hapa, wengi wao wakiona ni kwa nini yanatokea haya, lakini baadhi yao walijitolea kuokoa mali za Catherine. Nilihitaji ufafanuzi kwa mhandisi wa manispaa ya Kinondoni Baraka Mkuya kuhusu ubomoaji wa namna hii.
Endelea na zoezi la uvunjaji wa hili eneo. Ni kwamba kuna mtu amevamia eneo ambalo sio lake. Amevamia eneo la mtu mwingine na akafanya maendelezo ya gharama kubwa sana kama mnavyoona.
Eneo hili limepoteza taswira yake ya awali na sasa nyumba hii imebaki kama gofu. Yamkini familia hii itakwenda wapi? Hata hatufahamu. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.